Miaka 7 hii ambayo imepita tumechimba visima 160 na vyote vinatoa maji. Kiwango cha maji tuko asilimia 78. Lakini pia bwawa la Nsekwa ambalo litakuwa ndio chanzo kikuu cha maji limekamilika, na mwaka huu tumepewa bilioni 1 na milioni 200 ili kukamilisha miundombinu ikiwemo tenki la kutibu maji na kupeleka kwenye tenki kubwa mlimani ambalo limeshajengwa. Lakini vijiji vyote vimejengewa matenki 11 yakiwemo matenki mama ya kutunza maji kabla hayajaenda kwenye matenki hayo madogo. Tuna asilimia 78, lakini kwa mwaka huu baada ya bilioni 1.2 ikitumika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa na maji zaidi ya asilimia 160.
Mageuzi ni makubwa sana ndani ya Wizara ya Maji. Tunampongeza pia kiongozi wetu Jumaa Hamidu Aweso, kwa kweli anatuongoza vizuri, gari linaenda salama hapa Mlele. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa mbunge, baba yangu mzee Kamwelwe amesifia miradi inaendelea, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha miradi inakamilika, maji yanatoka bombani. Kwa miradi inayoendelea kama lile la bwawa, Mheshimiwa mbunge, yes, hilo bwawa sasa hivi liko asilimia 85. Lengo ni kuhakikisha linaisha ndani ya muda, hivyo tutaendelea kuleta fedha kuhakikisha bwawa linakamilika. Lakini vile vile tuna kila sababu ya kumwombea sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ametupatia uwezo wizara. Tayari tunaelekea kupokea mitambo ambayo 25 tutaitawanya mikoa yote. Kazi yake ni kuchimba maji chini ya ardhi, kuhakikisha tunapata visima virefu, tunatumia tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini vile vile tuna mitambo mitano kwa ajili ya kuendelea kuchimba mabwawa maeneo yote ambayo vyanzo toshelevu inakuwa ni kazi kufikia. Tutachimba mabwawa tuweze kutumia maji ya mvua. Mvua nyingi isiwe laana kwa Tanzania, mvua ibaki kuwa ni baraka na maji tutayavuna kwenye mabwawa hayo. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepatiwa mitambo minne ambayo tutafanya tafiti ili sasa ile mitambo 25 tuweze kuchimba visima virefu. Tunaenda kuchimba visima virefu, sio hivi vya mita 30, ni vya kwenda mbali zaidi tuweze kupata maji safi na salama.
Makamu wa Rais amefurahishwa sana na jinsi ambavyo burudani imeandaliwa kwa umahiri mkubwa katika wilaya hii na katika mkoa huu wa Katavi.